Sehemu ya 14, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Chiza alikuwa anataka kuanza kumshika maziwa yake Tensia, na Tensia alikuwa ameshaanza kukasirika, maana alikuwa anakumbuka vizuri kwamba Chiza ni mmoja kati ya wanaume watano waliombaka mama yake mzazi Neema. Je, Tensia ataliamsha dude? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbugo. Nambari zake ni 0717 924 403. Simulizi hii pia na nyinginezo nyingi unaweza kuzipata kwenye application inaitwa SMX App. Unaweza kuipakua Play Store ukaenjoy na kufurahia simulizi nyingi ambazo tunazisimulia hapa hapa Simulizi Mix. Hapo Tensia alianza kuhesabia kimoyomoyo tu kusudi aanze kuzitoa roho za hawa watu wawili ambao alikuwa anaamini kwamba usingeweza kabisa kujitetea hata kidogo mbele yake. Moja, mbili, tatu. Kabla hatajamaliza kuhesabia ile ya tatu, wakati mkono wa Chiza ulikuwa karibu kushika ziwa la Tensia, ghafla simu ya Chiza ilitoa sauti ya kuita ikionyesha wazi kwamba alikuwa anapigiwa. Chiza aliacha kufanya kile ambacho alikuwa anataka kukifanya na kisha aliingiza mkono wake mfukoni na kuitoa simu yake. Aliitazama na kuona kwamba mpigaji alikuwa ni George. Alipokea simu ile mara moja. "Niambia George," alizungumza vile Chiza huku akiwa anajitoa pale kitandani kwa Tensia, na hata ilikuwa ukimtazama dudu yake ilikuwa imeshaanza kututumka tayari. Chiza: "Niambie wewe, naona mmetumia muda mrefu sana bila kunipatia hata taarifa yoyote." Ilisikika vile sauti ya George ikiwa imejawa na malalamiko kweli kweli. "Hapana bwana George, ndio kwanza tumeingia sasa hivi tu, tulikuwa tunamfungia chumbani na kisha nakupigia simu," alijibu vile Chiza huku akiwa anatoka nje ya chumba na kumwonyesha mbweha ishara kwamba amfuate. "Vipi lakini hakukuwa na mtu anayewafuatilia mpaka mnamfikisha huko?" aliuliza vile George ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa kwenye gari anaelekea sehemu hivi. "Hakuna hata dalili ya mtu wala gari lililokuwa linatufuata," alizungumza vile Chiza kwa kujiamini kweli kweli, huko macho yake alikuwa ameelekezea kitandani kwa msichana Tensia ambaye alikuwa amekaza macho yake kuwaelekezea wao tu ambao walikuwa naamini kwamba alikuwa haoni kitu chochote kile. "Sawa, sasa ngoja kwanza nizungumze na mzee Kachinga hapa na kisha nitakupigia simu kukuambia kinachofuata ni kitu gani," alizungumza vile George, na wakati ule Chiza pamoja na Mbweha wakiwa wameshatoka mle chumbani na kuelekea sebuleni. "Basi poa, sisi tunaosikilizia nyie tu. Lakini kaka, leo ndo nimegundua ni kwa nini yule jamaa aliamua kumchukua demo huyo hata kama ni kipofu." Tensia aliweza kusikia vizuri Chiza akiwa anaendelea tu kuzungumza na simu. "Kama vipi kula mzigo basi, maana tukimalizana na Elvis tutamuua tu huyo demu," alizungumza vile George. "Basi poa, ngoja nimvutie kasi kidogo," alizungumza vile Chiza kabla hawajakata simu. Na Chiza alifuata friji na kisha alitoa bia moja kati ya nyingi ambazo zilikuwa ndani ya friji hiyo. "Bosi, hauna pombe kali hata moja? Yaani bia zinaleta kichefuchefu kabisa," alizungumza vile Mbweha. "Ya, nenda kwenye ile kabati pale," alizungumza vile Chiza na kisha alifungua bia kwa meno alafu akaiweka mdomoni. Aligugumia mafunda kadhaa, ungesema kwamba alikuwa anakunywa maji ya masoda, na kisha alienda kwenye moja kati ya kochi kati ya mengi mle ndani alikaa. Na Mbweha alikuwa anachukua chupa moja ya pombe kali na kwenda nayo mezani. Akatoa bunduki yake na kuiweka pembeni. Alivua koti lake na kuliweka pembeni, kisha akakaa na kufungua ile chupa. Saa 11:15 eneo la makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma. Askari walionekana wachache, hata magari ya makamanda wakuu kama RPC pamoja na mnadhimu wake hayakuwepo pia. Tayari walikuwa wameshaondoka kwenye kujipumzisha majumbani mwao. Walikuwa wamebakia tu askari ambao walikuwepo zamu siku ile na walikuwa na majukumu maalum kama ilivyokuwa kwa askari wa CID ambao wao walikuwa ndani ya ofisi ya staff wa CID wakimsubiri mkuu wao, yani RCO Kachinga, ambaye alikuwa anahitaji kuzungumza nao jioni ya leo, na ndio wakati ambao akina Elvis pamoja na Inspector Doris walikuwa wanaingia pale ofisini wakiwa wanaendeshwa na PC Isa Ponela, nao walishuka kutoka kwenye gari. "Tusubiri tumalize kikao alafu tupeleke nyumbani na kisha utanipeleka nipate chakula cha jioni na Tensia. Alafu endo utaenda kupumzika na namna ya kurudi mimi nitajua mwenyewe," alizungumza pale Elvis wakati wanamwacha Isa Ponela mwenyewe pale kwenye maegesho ya magari ambapo palikuwa na magari machache sana.
Na kisha wao waliingia ndani ya jengo na kuanza kupandisha ngazi kuelekea ghorofa ya pili, jengo la ofisi za idara mbalimbali ikiwemo idara yao ya upelelezi. Kwa hivyo afande alishindwa kabisa kukusikiliza sababu ya kutokwenda ofisini kwake kwa wakati, aliuliza pale Doris huku akiwa anapandisha ngazi kwa kasi kweli kweli. Yaani hata mimi nashindwa kabisa kuelewa ni kwa nini Kachinga alifanya vile. Naenda kumuuliza, pengine yeye atanieleza kwa sababu gani alifanya vile. Alizungumza pale Elvis huku akiwa anaibukia kwenye korido, na wakati ule ule wakamwona Kachinga aliyekuwa anatoka ofisini kwake huku akiwa anazungumza na simu. Ya, fanyeni kama nilivyowaambia, mara baada ya dakika 10 muwe makini kweli kweli. Okay, sawa, baadaye. Kachinga alikatiza maongezi yake ghafla mara baada ya kuwaona kina Elvis, kitendo ambacho Elvis aliweza kukiona. Nye, mimi naenda kufungua kikao, mbona mpaka sasa hivi mpo nje? Aliuliza vile RCO Kachinga ambaye sasa alikuwa amekaribia mlango wa ofisi ya CID tayari. Jambo afande, alisalimia vile Elvis bila kujibu swali la RCO Kachinga na kuuliza swali, Inspector, mbona hadi sasa hivi mko nje ya sehemu ya kikao? Safari hii Kachinga aliuliza kwa sauti ya ukali kidogo. Nilikuwa mahabusu afande, sikuwa na taarifa yoyote ya kikao, na ukizingatia simu yangu pia binafsi imeharibika kwenye mapambano na muuaji. Alizungumza vile Elvis kwa sauti ambayo ilikuwa imetulia na iliyojaa nidhamu kweli kweli. Kwa hivyo ndio umetoka sasa hivi, si ndio? Aliuliza pale RCO Kachinga kwa sauti iliyopoa kidogo, huku akiwa anakwepesha macho yake asitazamane na macho ya Elvis. Ina maana afande hujui kabisa kwamba nimeachiwa saa ngapi wakati wewe ndio uliotoa amri zote? Aliuliza pale Inspector Elvis kwa sauti ile ile tulivu. Kwa hivyo kama mimi najua ndio sababu ya wewe kuchelewa kwenye kikao au? Aliuliza pale Kachinga kwa sauti ya kukero na jibu la Elvis. Hapo Doris aliondoka zake kufuata mlango wa ofisi ya stafu wa CID. Afande, mimi sijaelewa kabisa ni kwa nini hukunipatia nafasi ya kunisikiliza kabla ya kunichukulia hatua ya kuniweka mahabusu. Alizungumza pale Elvis kwa sauti tulivu vile vile. Kwani unadhani kama mimi sijui kuwa usingekosa sababu ya kunieleza? Sikutaka kabisa hata kusikia lolote, maana wewe hukosi sababu yoyote ile. Alizungumza vile Kachinga huku akiwa anatembea kufuata mlango ambao alikuwa ameingia Doris. Inspector Elvis hakuwa na hoja za ziada zaidi tu alimfuata afande wake kuingia ofisini vile vile. Simama juu, ilisikika sauti ya uamrishaji kutoka kwa askari aliyekuwa amevalia kiraia kama wenzake. Ilikuwa ni mara tu baada ya RCO Kachinga kuingia mle ndani. Watu kama 20 waliokuwemo mle ndani walisimama, na hapo yule askari aliyekuwa amekaa kwenye kiti kimojawapo kati ya vitatu vilivyokuwepo mbele kabisa nyuma ya meza kubwa iliyotandikwa kitambaa cheupe akamsalimia RCO Kachinga aliyekuwa ameingia ndani muda ule. Jambo afande. Hapo RCO Kachinga pasipo kuitikia alienda moja kwa moja na kusimama usawa wa kiti cha katikati na kukiacha kimoja ambacho hiki kilikuwa hakijakaliwa na mtu tu. Afande RCO, mbele yako ni askari 20 wa CID jumla na Inspector Elvis 21 wako tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Alizungumza vile yule askari, na RCO Kachinga ambaye bado alikuwa amesimama alizungumza. Wakae chini tu, alizungumza vile RCO Kachinga, na wale askari wakaamrisha wale wengine wakae chini. Kaa chini. Na walikaa chini huku akiwa wanaonekana kujawa na viulizo vya kwa nini mkuu wao alikuwa anataka kuzungumza. Wakati ule Inspector Elvis alikuwa anatafuta sehemu ya kukaa. Inspector, umesahau kwamba wewe ndio unafuatia baada ya msaidizi wa RCO? Njoo ukae hapa bwana, alizungumza vile yule askari ambaye sasa tunaweza kufahamu kwamba ndiye watatu kwa ukubwa kwenye kitengo cha CID kutoka kwa RCO Kachinga. Mara baada ya Inspector Elvis kukaa kwenye nafasi yake, yani kushoto kwa RCO, na RCO akaanza kuzungumza. Nimewaita jioni ya leo, kuna jambo muhimu sana nataka niwaeleze. Hivyo ndivyo alivyoanza kuzungumza RCO Kachinga, na watu wote wakawa kimya kabisa kumsikiliza. Wakati ule Inspector Elvis alikumbuka kwamba ingependeza kama angemwagiza Isa kwenda kumchukua Tensia kusudi waende kwenye chakula cha jioni muda ule, lakini hakuwa na simu ya kuweza kumweleza Isa fanya kama alivyokuwa amefikiria. Kuna tabia ya watu kufanya kazi wanavyojiamulia wao, wanafanya kazi wanavyotaka wao, alafu wanachagua sehemu ya kupeleka ripoti. Wakati Kachinga anaendelea tu kuzungumza, mara akakatizwa na mlio wa simu. Alimtazama Inspector Elvis ambaye alikuwa pembeni yake ambako mlio wa simu ulikuwa unatokea. Nani huyo akuzima simu yake wakati wa kikao? Aliuliza pale msaidizi wa RCO kwa sauti ya ukali kabla hajagundua kwamba simu ile ambayo ilikuwa inaita ilikuwa inatokea upande wa afande wake Inspector Elvis, na alipotazama vizuri akamwona afande wake Kachinga anamtazama Elvis ambaye pia alikuwa anatafuta mlio ule wa simu ni wapi ulikokuwa unatokea.
Inspector, si ulisema kwamba hauna simu sasa hivi? Sasa ni nini hiyo? Aliuliza vile RCO kwa sauti ya kunong'ona, na hapo ndipo Inspector Elvis alipogundua kwamba simu yake ilikuwa inaita kutokea mfukoni mwake. Simu ya yule jambazi ule, alijisemea vile Elvis kimoyomoyo, huku akiwa anaingiza mkono wake mfukoni na kuitoa simu ndogo. Kwanza akaikata sauti na kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba mpigaji alikuwa ni Bosi Chiza, ndio jina ambalo lilikuwa linasomeka kwenye simu ile. Ilikuwa ni simu muhimu sana katika upelelezi wake. Ilikuwa ni lazima apokee simu ile na kupata habari za mtu ambaye alikuwa anaitwa Bosi na yule jamaa aliyeuawa. Kwa hivyo Inspector Elvis akamtazama Kachinga kwa lengo la kuomba ruksa atoke kupokea simu ile. Lakini kabla hajasema lolote, RCO akawahi na kuzungumza kwa sauti ya chini. Kapokee simu, alinong'ona vile RCO Kachinga, napo inspekta alisimama na kuelekea nje ya ofisi, na alipofika kwenye korido alipokea simu ile na kukaa kimya akiwa anategemea kwamba mpigaji ambaye pengine hakuwa anajua kilichomtokea mwenye simu ile angeweza hata kuzungumza jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine lingeweza kumpatia mwanga wa kujua kinachoendelea. Naonaje hata kunitega bwana inspekta? Kuna jambo muhimu sana nahitaji tuzungumze. Ilisikika sauti moja tulivu na nzito kutoka upande wa pili wa simu ile. Hapo inspekta alistuka kidogo, kwa maana hakutegemea kabisa kwamba simu ile ilikuwa imepigwa makusudi kabisa, na tena ilipigwa na mmoja kati ya watu ambao walikuwa anawatafuta. Amejuaje kama simu sijaikabidhi ofisini na kwamba bado ninayo mimi? Alikuwa anajiuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anatafuta jibu la kumpatia mpigaji wa simu ile ambaye alikuwa anaitwa Chiza, jina ambalo sio geni kabisa kwake. Na kusikiliza bwana Chiza, je, unahitaji kuniambia kile ambacho wewe pamoja na wenzako mmekifanya mwaka 97? Aliuliza pale Inspector Elvis akiwa anategemea kusikia mshtuko na kumpunguzia ujasiri yule Chiza. Inspector, wewe ni mtu wa ajabu sana. Unataka kujua mambo ya mwaka 97 wakati ya leo yenyewe haujayafahamu bado? Alizungumza vile Chiza kwa sauti ile ile tulivu kutoka sehemu tulivu, kauli ambayo ilimsisimua hata Inspector Elvis mwenyewe. Unajaribu kusema kitu gani bwana Chiza? Aliuliza vile inspekta kwa sauti fulani tulivu ambayo ilikuwa katika hali ya kujizuia kushangaa ama kupayuka kwa mshtuko. Najaribu kusema hivi, niko na mtu ambaye umemtelekeza leo. Je, ungependa umsikie hata kidogo? Alizungumza vile Chiza kwa sauti ile ile tulivu. Safari hii ilikuwa inaambatana na kicheko cha dharau hivi. Hapo inspekta akashtuka kidogo. Amefanya kitu gani huyo mshenzi? Alikuwa anajiuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anajaribu kuchekecha akili yake kwa kukumbuka kutoka wakati ule ametoka ofisini kwa RPC na kisha kukamatwa na askari wenzake kisha kupelekwa mahabusu wa kituo cha wilaya. Hata alipotoka na kwenda nyumbani kwake ambako hakumkuta Tensia, na alikuwa ameamini kwamba inawezekana Tensia alikuwa ameenda kwake na Margaret, yani mke wa PC Kimweli. Tensia, alinong'ona vile Elvis, na kabla hajasema lolote mara akasikia kutoka upande wa pili wa simu ile akiwa anazungumza Chiza. Elvis, Elvis, wameniiba, njoo nichukue, wamesema kwamba wanataka wanifanye. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilikuwa inazungumza kwa kupiga kelele kwa hofu kweli kweli, sauti ambayo aliitambua kwamba ni sauti ya Tensia. Hakika Elvis aliona mwili wake ukitetemeka kwa hofu iliyokuwa imechanganyikana na hasira, na huku alikuwa anajihisi kwamba mwili wake wote ulikuwa unaishiwa nguvu kabisa. Akili ya Elvis ilianza kufanya kazi kwa haraka pale pale, lakini bado haikusaidia lolote. Ilikuwa ni kama mashine ambayo ilikuwa inachanganya mafuta na oili, maana hakuwa na nguvu kutokana na kupanikia, hasa pale alipokuwa anavuta picha ya Tensia akiwa katika kibano cha watu ambao walikuwa wanaamini kwamba hawakuwa ni watu wazuri. Hiyo yote ni kutokana na mwenendo wa matukio yaliyokuwa yanaendelea kutokea kusudi kuficha kile ambacho kilikuwa kinapelekea kisasi cha kitu ambacho alikifanya mwaka 97, na pengine ni kumbaka msichana Neema na kumuua Hamisi. Una lolote la kuzungumza bwana Elvis? Ilisikika vile sauti ya Chiza ikiuliza kwa dharau kweli kweli. Ukweli midomo yake ilikuwa ni mizito sana kutokana na machungu ambayo alikuwa anayahisi Elvis. Ilimjia picha ya tukio la kubakwa kwa Tensia mrembo kipofu, halafu alikuwa bado bikra. Alikuwa anaamini kabisa kwamba watu hawa hawatoshindwa kabisa kama wataamua kufanya hivyo, kwa sababu ni wazoefu wa vitendo kama hivyo ambavyo alivyoanza kufanya miaka mingi iliyopita wakiwa wanafunzi wa Ruvuma Sekondari. Usiwaze sana bwana Elvis, ngoja nikusaidia kwamba wewe ndiye wa kumwokoa huyu demu wako kipofu, lakini kama utafanya vile ambavyo sisi tunataka au kama unaona hatakuwa na maana kwako, basi unaweza kuachana naye tu. Nadhani unafahamu kitakachompata.
Alizungumza vile Chiza kwa sauti iliyojaa jeuri na kujiamini kweli kweli. Hapo Elvis alishusha pumzi ndefu kidogo. Okay, mnahitaji kitu gani kutoka kwangu? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti ile ile iliyokuwa na utulivu wa kulazimisha hivi. Naomba nisikilize kwa makini sana Bwana Elvis. Tunafahamu kwamba unafahamiana na mtu aliyewaua kina Sefu Justin pamoja na Ngaga, na tunajua kabisa kwamba una uwezo wa kumuua huyo mshenzi wako ambaye anawaua watu. Alizungumza vile Chiza, na kabla hajamaliza kuongea alichokuwa anahitaji, Inspector Elvis akamuwahi pale pale. Nani amekwambia kwamba mimi nafahamiana na muuaji? Chiza naye akaingilia pale pale. Hata kama haumfahamu, sasa inabidi umfahamu tu kilazima, maana masaa haya matatu ambayo nakupatia, ninataka nione mwili wa huyo malaya ambaye anatunyima amani sisi. Na pengine Elvis ungependa kujua nini kitatokea endapo hautofanya lolote kwa masaa hayo matatu eh? Ni kwamba utauokota mwili tu wa huyo mwanamke wako ambao hata kwao hujawahi kabisa kwenda, na sidhani kama utakuwa na lolote la kuambia ndugu zake watakapogundua kwamba mwanamke huyo maskini asiyekuwa na macho ameuawa kwa ajili yako wewe. Na usisahau kwamba hii ni baina ya sisi na wewe tu. Usijaribu kutoa taarifa yoyote kwa mtu yoyote ule. Tuna watu wengi sana ndani ya jeshi. Tutapata taarifa zote pindi tu utakapojaribu kwenda kinyume na makubaliano. Alizungumza vile Chiza kwa jeuri kweli kweli, na kisha simu ile ilikatwa. Kudadeke. Hivi ni kwa nini wamefanya hivi hawa washenzi hawa? Alizungumza vile Inspector Elvis akiwa anaachia tusi la nguoni, na huku alikuwa anainua mkono wake ambao alikuwa ameshikilia simu na kutaka kuipigiza chini tu, lakini alisita ghafla kana kwamba kuna kitu alikuwa amekumbuka hivi. Ni kwamba wakati ule yeye anaenda nyumbani na kumkosa Tensia, tayari kumbe alikuwa ameshatekwa. Kwa hivyo muda ambao alikuwa ametekwa alikuwa ni muda ambao yeye alikuwa mahabusu. Lakini mbona nilimwacha na Margaret? Margaret atakuwa wapi sasa? Alikuwa anajiuliza pale Inspector Elvis akiwa amesimama mita chache kutoka kwenye mlango wa ofisi ya mastafu wa CID. Ghafla mlango wa ofisi ile ulifunguliwa na akatoka Rasio Kachinga ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameshamaliza kikao. Vipi Elvis, simu ina usalama kweli? Mbona kama, aliuliza pale Kachinga huku akiwa anasimama na kumtazama Elvis ambaye kabla hajajibu lolote alikumbuka kwamba Rasio alikuwa anahusika kwa karibu kabisa juu ya mauaji yaliyokuwa yanaendelea na yeye ndiye aliyekuwa ameamuru awekwe mahabusu. Ina maana kwamba alikuwa anafahamu kuhusu mpango wa utekwaji nyara wa Tensia, na alikuwa anawaza vile Elvis. Hapana afande, hakuna lolote ile, ni mambo ya kifamilia tu, alizungumza pale Elvis kwa sauti ambayo ni kama ilikuwa inaficha jambo hivi. Una uhakika Elvis? Naona kama una jambo zito hivyo nawaza, alizungumza pale Kachinga kwa sauti ya kutia mashaka hivi, kitu ambacho Elvis alikuwa anaona kama Kachinga alikuwa na msanifu hivi, wakati alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni kweli ndio afande, lakini sio kubwa sana, nitamaliza tu muda mfupi ujao, alizungumza pale Elvis, huku katika moyo wake alikuwa anapanga kumwonyesha Kachinga kwamba alichokifanya sio kizuri na kwamba malipo yake lazima yapatikane tu. Basi kila laheri bwana inspekta, na kutakia mafanikio mema katika kutatua hicho ambacho nafikiria, alizungumza pale Kachinga na kuanza kutembea kurudi ofisini kwake, na wakati ule tayari watu walikuwa wameshaanza kutoka. Inspekta Elvis ambaye hakutaka kabisa kuzungumza na Doris juu ya jambo hilo alitembea kutoka nje na lengo lilikuwa ni kumweleza Isa akampeleke nyumbani kwa Kimweri akajue kama Margaret yupo ama naye atakuwa ametoweka, na kama yupo ilikuwaje Tensia alitekwa wakati walikuwa wote wawili. Tukirudi Mji Mwema nyumbani kwa Bwana Chiza ambaye tayari alikuwa ameshamaliza kuzungumza na Elvis mbele ya Tensia aliyekuwa ameshikwa mkono na Mbweha. Chiza alizungumza kidogo. Mpeleke chumbani kisha nimpigie simu George nimweleze kwamba nimeshazungumza na Elvis. Alizungumza vile Chiza huku akiwa anachukua chupa ya bia mezani na kuigugumia kidogo na kuiweka mezani. Halafu alichukua simu yake na kuanza kubofya namba za George, na huku Mbweha alikuwa ameshaanza kumkokota Tensia kumpeleka kwenye kile chumba walichokuwa wamemfungia mwanzo. Lakini nyie mnadhani mtafanikiwa kweli hicho ambacho mnataka kukifanya? Aliuliza vile Tensia wakati anapelekwa kwenye kile chumba. Unamwamini sana Elvis sio? Utaona tukitakachotokea. Na kwa taarifa yako, akishatufanyia kazi yetu, wewe pamoja na yeye wote mnakufa. Alizungumza vile Chiza huku akiwa anaweka simu sikioni kusikiliza ikiita, na sekunde chache akasikia akiwa anazungumza. Tayari kaka, naona jamaa akachanganyikiwa vibaya mno yani. Hivyo ndivyo akina Tensia pamoja na Mboya waliokuwa chumbani waliweza kumsikia Chiza akiwa anazungumza vile, kitu ambacho wawili hawa walikuwa wakijui.
Ni kwamba Tensia alikuwa anasubiri watu hawa wote wajiridhishe walichokuwa wanakifanya juu yake, yani utekaji juu yake, na kisha yeye afanye yake na kuendeleza tu maigizo yake. Na sasa aliona kwamba muda huo ulikuwa umeshawadia. Alikuwa anasubiri Chiza kate simu kusudi aanze ya kwake, maana hakutaka kabisa habari ziwafikie wenzao mapema. Mara baada ya kumfikisha chumbani yule mwanamke kipofu, Mboya alisimama tu kwa sekunde kadhaa akiwa anamtazama kwa matamanio mwanamke huyo kipofu kabla hajageuka na kutaka kufunga mlango. Nasikia njaa, alizungumza pale Tensia. Wakati ule tayari Chiza naye alikuwa ameshamaliza kuzungumza na simu. Chakula hakiwezi kukusaidia kwa sasa, kwa sababu unaenda kufa muda mfupi tu ujao, alizungumza pale Mboya ambaye hakujisumbua kabisa hata kugeuka kumtazama Tensia. Lakini kabla hajafunga mlango akasikia, nani sasa atakayekufa, mimi au wewe pamoja na huyo mume wako? Ilikuwa ni sauti tulivu kutoka kwa Tensia, sauti ambayo lazima ungegeuka tu na kumtazama muongeaji alikuwa ni nani, kwa sababu usingezania kabisa kwamba ilikuwa imetoka kwa yule mwanamke kipofu ambaye alikuwa anajilizaliza dakika chache zilizopita. Japo kwa akili za kijinga za Bwana Mboya hakuitafakari kabisa sauti ile na kufikiria ni kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya pale. Zaidi yeye alijawa tu na hasira za ghafla, kwa hivyo aligeuka kwa ghadhabu kweli kweli. Unasemaje we malaya wewe? Alizungumza pale Mboya huku akiwa anatazama kitandani, lakini alishtuka kuona kitanda hakikuwa na mtu. Alishtuka kwa uoga na tamaki kweli kweli. Hey, ina maana kwamba uamini ninachokuambia au? Safari hii sauti ya mwanamke kipofu ilitokea mita chache kushoto kwake. Mama yangu, yani kumbe wewe sio kipo. Ukweli Tensia hakumwachia Mboya nafasi hata ya kumalizia kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Alishtukia akiwa anapigwa ngumi nzito ya uso ambayo ilimsababishia kuona wingu zito lenye nyota kadhaa za rangi nyekundu, lakini Mboya hakusikilizia hata maumivu. Akiwa bado tu anaona giza, akarusha konde moja zito kumfuata yule mwanamke aliyekuwa upande wake wa kushoto, lakini akastukia ngumi yake ikipigwa ukutani. Ilikuwa inamaanisha kwamba yule mwanamke ambaye siku zote yeye pamoja na mabosi wake walikuwa wanadhania kwamba ni kipofu alikuwa amekwepa ngumi ile. Hakika ingemkuta Tensia, sidhani kama angeweza hata kufumbua mdomo wake kusema neno la mwisho, maana hata pale kwenye ukuta ngumi ile iliacha alama na kuchubua rangi kabisa. Ile Mboya anatazama vizuri Tensia yuko wapi. Alishtukia akiwa anapigwa ngumi nzito kutoka upande wa kulia, nayo ilitua kwenye chembe ya moyo na kumfanya Mboya ahisi kama pumzi imekata fulani hivi. Akajikuta akiwa anainama na kujishika sehemu ile katikati ya kifua pamoja na tumbo. Hakupewa nafasi hata ya kusikilizia maumivu. Alimvuta ndani kwa nguvu na Mboya akamfuata kama mzigo. Na huku alikuwa anashangaa mwanamke huyo nguvu hizo zote alikuwa ametoa wapi? Zilikuwa ni nguvu nyingi kiasi cha kuweza kumvuta kama mbwa tu. Na ile hajakaa sawa, Mboya akashtukia akiwa anazibuliwa mikono miwili usawa wa sikio, yani kushoto na kulia. Alikuwa anasikia mvumo wa vitu kama kengele kubwa masikioni mwake sambamba na maumivu makali yaliyoungana na kizunguzungu hivi, na huku vitu kama mchuzi wa moto vilikuwa vinaanza kuchuruzika puani na mdomoni. Pale pale akashtukia akiwa anapigwa ngumi moja nzito shingoni mwake usawa wa koromeo. Ngumi ile ilimfanya akose pumzi kabisa na kuanza kukohoa damu, na alikuwa anajishika sehemu ile ya shingo aliyokuwa amepigwa ngumi ile. Inspekta Elvis akiwa na PC Isa njiani wakielekea nyumbani kule laini ya polisi. Njiani alikuwa kimya tu anawaza kimoyomoyo bila kumweleza Isa kilichotokea, na mawazo yake yalikuwa ni jinsi gani atalitatua jambo hilo. Je, amtafute muuaji amuue ili ampate Tensia? Lakini hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwake kulitekeleza, maana hakuwa anamfahamu kabisa muuaji ni nani, kama ambavyo akina Chizo alikuwa anadhania kwamba yeye alikuwa anamjua. Ama watafutie akina Chiza na kupambana nao kusudi kumwokoa msichana yule maskini asiyeona. Hiyo ilikuwa ni rahisi kwa upande mmoja, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuwapata akina Chiza kwa sababu ni watu wanaofahamika. Lakini je, watakubali kuwa wamemteka Tensia? Afande, tumeshafika nyumbani, alizungumza vile Isa Ponela ambaye alikuwa ameshasimamisha gari muda mrefu nje ya nyumba ya Inspector Elvis pale laini ya polisi. Oh, kumbe tumeshafika tayari, alizungumza pale Inspector Elvis ambaye alianza kutembea kuacha nyumba yake na kuelekea kule kwake na PC Kimweli, na huku Isa alikuwa anamtazama kwa mshangao afande wake huyu ambaye alikuwa anaonekana kubadilika ghafla kitabia. Inspector hakutaka kabisa kuzungumza zaidi ya kuelekeza tu, na alikuwa anawaza kiasi cha kusahau kabisa kama walikuwa wameshafika walikokuwa wanaenda. Inspector alifika nyumbani kwa Kimweri na kumkuta Kimweri akiwa na mke wake Margaret wakiwa wanazungumza hili na lile sebuleni.
Lakini hakukuwa na dalili ya kuwepo kwa Tensia mahali pale. Na washemeji karibu, mbona mmerudi mapema kiasi hicho jamani leo? Aliuliza vile Margaret kwa mshangao kweli kweli. Mbona leo tumechelewa sana hata hivyo? Tulikuwa na kikao kule ofisini kule, alijibu vile Elvis ambaye ni wazi kabisa kwamba hakuwa ameelewa maana ya swali hilo la Margaret. Kumbe alikuwa bado kwenye kikao. Ndio maana hata mimi nilishangaa, nilijua mmeshakula chakula cha jioni na Tensia, alizungumza vile Margaret. Wakati wote Kimweri alikuwa anasikiliza tu bila kuzungumza neno lolote lile. Hapana shemeji, Tensia mbona mimi nilimwacha nyumbani na wewe? Ina maana kwamba hujui hata wewe aliondoka vipi? Aliuliza pale Elvis kwa sauti tulivu ambayo kiukweli ilikuwa imeficha mshtuko wa ghadhabu ndani yake. Si alikuja kuchukuliwa na ule dereva wa polisi waliomtuma wewe aje amchukue na gari la polisi? Alizungumza pale Margaret huku Kimweri alikuwa anakubaliana na mkewe kwa kuitikia kwa kichwa, maana hata mke wake aliporudi na hotpot ambazo alikuwa amebebea chakula alikuwa amemweleza hivyo hivyo. Samahani shemeji, naomba nieleze vizuri ilikuwaje kwaje? Alizungumza pale Inspector Elvis akiwa anazidi kujizuia kuonyesha kile ambacho alikuwa nacho katika moyo wake. Margaret alisimulia kila kitu, jinsi walivyoambizana na Tensia kwamba waandae chakula, na walikubaliana kwamba Margaret akaandae nyumbani kwake chakula kisha ampelekee. Sasa wakati nampelekea chakula nikamkuta askari mmoja akiwa na gari la polisi anaondoka na Tensia. Akasema kwamba ametumwa na wewe aje amchukue Tensia ampeleke mkali chakula cha jioni. Alizungumza vile Margaret. Unasema gari lilikuwa ni gari la polisi? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya umakini kabisa. Shemeji, mbona unauliza hivyo? Si ulituma gari la polisi kuja kumchukua Tensia? Aliuliza vile Margaret ambaye ni kama alianza kushtukia jambo hivi. Kuona hivyo inspekta ambaye hakutaka kabisa mtu yoyote ajue kilichotokea akazuga tu. Hapana shemeji, wacha niwapige simu nijue kama wameshafika, alizungumza vile inspekta, kisha aliaga na kuondoka zake. Ina maana kumbe amekuja kuchukuliwa na gari la polisi, alikuwa anawaza vile Inspector Elvis wakati anatembea kurudi nyumbani kwake. Kama ni hivyo basi moja kwa moja kuna watu kutoka ndani ya jeshi la polisi wanahusika kabisa na utekaji wa Tensia, alijipa jibu vile Elvis. Na sasa swali likabakia ni nani na nani walikuwa wanahusika. Haikuwa siri kabisa kwamba RCO Kachinga alikuwa anahusika. Sasa je, nani mwingine? Maana sio Kachinga peke yake, na kama kuna mwingine atakuwa ni nani? Maana kumvaa Kachinga moja kwa moja ingemletea matatizo na kumkosa kabisa Tensia. Sajenti Wambura atakuwa anahusika, na ni lazima nifanye aseme alipopelekwa Tensia. Mpaka mida hiyo tayari dakika 30 katikati ya masaa matatu aliyokuwa amepewa zilikuwa zimeshaisha na ilikuwa imebakia masaa mawili na nusu tu. Lazima nifanye jambo, alijisemea vile Elvis huku akiwa anatazama kushoto na kulia. Alipoona hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuatilia ama kumtazama, alitoa simu yake ndogo mfukoni kwa lengo la kupiga simu, lakini akakumbuka kwamba simu ile ilikuwa na password ili kuifungua, kwa hivyo ni wazi asingeweza kabisa kuitumia. Inspector Elvis na alifika nyumbani kwake na kuazima simu ya Isa, maana yeye bado alikuwa hajanunua simu mpya. Aliingia nayo ndani na kuelekea moja kwa moja chumbani kwake. Alipiga simu ile kwa staff officer, na bahati nzuri ni kwamba staff officer huwa hakai mbali na simu yake, maana kila ambapo alikuwa anapigiwa alikuwa anapokea mara moja kabisa. Staff officer Lilunguru hapa, nikusaidia nini tafadhali? Alisikika vile staff officer akiwa anazungumza vile. Afande, ni mimi Elvis hapa, nimepatwa na tatizo kidogo, alizungumza vile Elvis, na staff officer akatoa ruksa kwa Elvis kueleza kilichokuwa kinamsibu. Nini tena Elvis, kuna tatizo gani? Hapo Inspector Elvis alianza kueleza kutoka alipoachana naye kwenye ofisi ya RPC na kisha kukamatwa na Sergeant Wambura na kisha kupelekwa kwa OCCID ambaye alisema kwamba ni amri ya RCO, kisha ni kutokwenda kumuona wakati muda ule yeye ndo alikuwa anazungumza na RPC, na pia kutaka kabisa kumpatia nafasi ya kujieleza kwa kutokwenda kwake RCO. Lakini mara baada ya kutoka mahabusu na kurudi mkoani, yani kwa ajili ya kikao, ndipo nikapigiwa simu kwenye simu ambayo ni watu wawili tu ndio walikuwa wanajua kwamba ninayo. Alieleza vile Inspector Elvis, na pia alieleza kile alichokuwa ameambiwa na mtu ambaye anaitwa Bosi Chiza kwamba amepewa masaa 3 amuue muuaji wa kike, ndipo na wao pia watamwachia Tensia, na pia ahakikishe amwelezi mtu yoyote ule, na kama atafanya hivyo basi Tensia atauawa na hakuna siri yoyote ambayo ataweza kuificha, maana wao wana watu wengi sana ndani ya jeshi la polisi. Unachukua maamuzi gani Inspector Elvis? Maana tukifanya uzembe tunaweza kumpoteza Tensia.
Je, una sehemu ya kuanzia tukupatie msaada wa askari kwa siri? Aliuliza vile staff officer. Afande, mimi naomba hii issue iwe kimya kimya tu mpaka nitakapokuomba msaada. Kwa sasa nadhani nikazungumza na Sergeant Wambura pale polisi kituo. Niliagizwa awekwe mahabusu kwa kosa la kutokusalimia. Naamini kwamba yeye ndiye atakayenieleza Tensia yuko wapi, na kama husika nitajua pia. Alizungumza pale Elvis, na pale Lungulu akaunga mkono hoja hiyo. Okay, sawa basi fanya hivyo, na tena hakikisha kwamba anahamishiwa katika kituo kikuu cha mkoa. Nitapiga simu kwa OCD kwamba Sergeant Wambura anahamishiwa mkoani. Alizungumza pale staff officer Lilungulu na kusisitiza kwamba ajulishwe kila hatua. Elvis alipokata simu ile alikumbuka jambo tena. Alibofya namba za Doris na kutega sikioni kusikilizia kama simu ile itapokelewa. Mara baada ya kuita mara kadhaa simu ile ilipokelewa. Hello, nani mwenzangu? Ilisikika vile sauti nyororo ya Inspector Doris. Acha kulegeza sauti, wewe ni mke wa mtu bwana. Alizungumza vile Elvis akiwa anamtania vile Doris, na huku alikuwa anatupa macho pembeni ya kitanda na kuiona fimbo ya Tensia. Mwili ulikuwa unasisimka kwa kufikiria kile ambacho kingemtokea Tensia endapo atachelewa kupata ufumbuzi wa jambo hilo. Kwani wewe sio mume jamani? Ama ndio maana ukaona hasara kunipatia lift ukaamua kunitoroka? Alizungumza pale Doris kwa sauti iliyojaa utani kidogo. Doris, nadhani huu sio wakati wa utani. Mwenzio nipo kwenye majanga mazito sana. Naomba uwe tayari muda wowote ule. Ninaweza kuomba msaada wako. Alizungumza vile Elvis na Doris hakuwa na pingamizi lolote lile. Bila shaka afande, niko tayari muda wowote. Alizungumza vile Doris, na hapo Elvis bila kumjulisha kwamba Tensia ametekwa alikata simu ile. RCO Kachinga akiwa ofisini kwake alikuwa anakusanya kile ambacho alikuwa anahitaji kuondoka nacho, na mara baada ya kumaliza akatoka nje na kuaga kwa karani wake, yani Amina ama Mama Roda. Na hiyo ndio ilikuwa ni afadhali yake kwa askari huyu wa kike, maana ndio ilikuwa ni nafasi ya yeye kwenda nyumbani kupumzika. Jengo la makao makuu ya polisi mkoa wa Ruvuma lilikuwa kimya kabisa, hasa kwa ghorofa ya pili pamoja na ghorofa ya tatu, maana watu walikuwa wameshaondoka. Walikuwa wamebakia wachache sana ambao walikuwa kama sio kazi maalumu basi walikuwa na zamu usiku. Kati ya watu waliobakia sehemu ile alikuwepo Kachinga mwenyewe ambaye alikuwa peke yake ndani ya ofisi ile. Hata karani wake yani Mama Roda alikuwa ameshamruhusu aende nyumbani kupumzika. Mara kwa mara RCO Kachinga alikuwa anatazama tu simu yake kuona kama kulikuwa na ujumbe ama simu ile ilikuwa mizima, maana alikuwa na hamu ya kusikia simu kutoka kwa George ambayo itamletea matokeo mazuri ya mpango wao. Hakuna kilichokuwa kinashikika katika ofisi ile ambamo alikuwa amebakia kwa mambo mawili tu. Moja ilikuwa ni kuhakikisha anafahamu lolote litakalotokea endapo Elvis ataomba msaada kwa jeshi la polisi, lakini pili ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya kutokushtukiwa kuhusika na tukio la utekaji. Hawa jamaa vipi, mbona kimya tu, hawanielezi lolote hawa? Aliwaza pale Kachinga, na wakati ule ule akasikia mlango wa ofisi yake ulikuwa unagongwa. Ni kama vile alikuwa ameshamjua mgongaji alikuwa ni nani. Ingia Mbise, alizungumza pale RCO Kachinga akiwa anamtaja dereva wake huyo, maana ndiye pekee ambaye alikuwa anamtarajia kwamba ataingia mle ndani. Ni kweli mlango ulifunguliwa na Mbise aliingia mle ndani. Afande, tayari kazi imeshaisha. Jamaa ameshawakabidhi akina George na yule George ameshampeleka garage na gari nimeshalipeleka FFU tayari. Alizungumza pale Mbise mara baada ya kuingia ndani ya ofisi ya Kachinga. Sasa tufanye kitu kimoja bwana Mbise. Mwambie Sergeant Baraka Magesa dereva wa doria akusindikize nyumbani, ukanichukulie gari halafu niletee hapa na kisha akupeleke nyumbani kwako ukapumzike. Alizungumza pale Kachinga huku akiwa anamkabidhi Mbise ile funguo ya gari. Mbise alipokea funguo ya gari na kugeukia mlango tayari kwa kutoka nje. Mbise, nilikuwa nimesahau bwana. Hebu njoo mara moja. Alizungumza pale RCO Kachinga na Mbise aligeuka kurudi karibu na meza ya RCO Kachinga ambaye sasa alikuwa anavuta drawer ya meza yake na kutoa mafungo mawili ya noti za fedha 10 10 zilizokuwa zimefungwa pamoja. Ulikuwa ni kwa ujazo ule ule, bila shaka ilikuwa ni milioni 1 moja zile. Akamkabidhi dereva wake huyo. Hiyo moja hapo tampatia yule jamaa yule. Alizungumza pale Kachinga na Mbise alishukuru sana, maana ingewezekana fedha yake ambayo alikuwa amepewa ingetosha kabisa kumlipa mshahara wake hata mara mbili. Nashukuru sana afande. Biani, asante sana. Alizungumza pale Mbise huku akiwa anajishika kifuani na kuinamisha kichwa chake chini kabla baadaye hajageuka na kufuata mlango. Lakini kwa mara nyingine tena Kachinga alimuita tena Mbise. Mbise. Hapo Mbise alisimama na kugeuka tena. Naam afande.
Ilikuwa ni sauti fulani ya mshtuko, utazani alikuwa anahisi ataambiwa arudishe zile pesa pengine. Na kufahamu vizuri sana Mbise, na tumeshafanya mambo mengi sana pia, na unafahamu umuhimu wa umakini na ujasiri mkubwa sana wa swala hili. Kwa hivyo hatakiwi mtu yoyote kufahamu juu ya swala hili, alisisitiza vile RCO Kachinga. Afande, nadhani unanifahamu vizuri sana mimi. Hakuna hata mtu mmoja atakayejua swala hili, alizungumza vile Mbise ambaye ni kweli kabisa alikuwa anafahamu na kushiriki mipango mingi sana ya haramu na bosi wake huyu. Alikuwa anamwendesha kama dereva wake kwa miaka 6 sasa. Na wakati ule ule simu ya Kachinga alianza kuita. Akatazama mpigaji alikuwa ni nani? Alikuwa ni George. Kabla hajapokea simu ile akamtazama Mbise. Nenda kafanya kama nilivyokueleza, alizungumza vile RCO Kachinga, na Mbise aliondoka zake. Na Kachinga alikuwa anamsindikiza kwa macho mpaka aliposikia mlango wa pili unafunguliwa, ndipo alipopokea simu ile ya George ambayo ilikuwa inaita. Naambia George, vipi mpango umeendaje? Aliuliza vile Kachinga mara baada ya kusogeza simu sikioni. Mzee, upande wetu tumeshamaliza na kilichobakia ni wewe kumshawishi afande tulichomwagiza tu, alizungumza vile George ambaye ni wazi kabisa alikuwa njiani, yani ndani ya gari. Amekataa kuniambia ukweli. Nadhani amezingatia kile ambacho umemweleza kwamba asimwambie mtu yoyote ule, alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti iliyokaribia kucheka hivi. Lakini ulimuona vipi anauelekea ukweli wa kufanya tulichomweleza? Aliuliza vile George kwa sauti fulani kama ya kukata tamaa hivi. Sijajua ana mpango gani, lakini kiukweli jamaa nimeona amechanganyikiwa kweli kweli yani, alizungumza pale Kachinga kwa sauti fulani ya kukashifu hivyo, na kisha walicheka kwa pamoja. Nadhani huko aliko atakuwa anamtafuta huyo malaya wake ambaye anatutishia amani sisi, alizungumza pale George huku akiwa anaendelea kucheka tu. Anamtafuta ama anamvizia kusudi amuue kumwokoa kipofu wake, maana si wanafahamiana hao wajinga hao, alizungumza pale Kachinga huku akiwa anamalizia kicheko chao. Basi poa bwana George, wacha mimi nitulie kama nusu saa hivi hapa, alafu nitatoka hapa ofisini nikatafute sehemu nile bata kidogo, alizungumza vile Kachinga kabla hawajakata simu. Tukirudi Mji Mwema nyumbani kwa bwana Chiza ambaye alikuwa sebuleni tu, aliweza kusikia vurugu nyepesi kutoka chumbani, yani kule ambako Mbweha alikuwa amempeleka yule mwanamke mrembo kipofu mwenye matatizo ya macho. Huyo mshenzi anataka niwahi kumwingilia huyo demu nini? Alijisemea vile Chiza ambaye alizania kwamba Mbweha alikuwa ndo anambaka Tensia muda ule. Pumbavu kabisa, alizungumza vile Chiza huku akiwa anachukua chupa yake ya bia na kisha kuinuka nayo. Alafu alianza kutembea kuelekea chumbani akiacha simu yake mezani, na huku alikuwa anaigugumia bia ile kila baada ya hatua kadhaa ambazo alikuwa anapiga. We Mbweha, ina maana kwamba hukunielewa nilipokuambia kwamba nitaanza mimi au? Alizungumza vile Chiza akiwa hatua chache kabla hajafikia mlango wa chumba kile walichokuwa amemuingiza Tensia, ambacho mlango ulikuwa wazi kabisa, lakini hakusikia sauti yoyote ikijibu. Yani sio Mbweha wala yule mwanamke hakusikika akiwa analia kuonekana kwamba alikuwa anaingiliwa. Zaidi tu kulikuwa na sauti ya mkoromo wa kukabwa kwa hivi. Chiza akahisi kwamba Mbweha alikuwa anamkaba yule mwanamke ili aweze kufanikiwa kumbaka. Kwa aliongeza mwendo kuingia chumbani, lakini ile tu anafika usawa wa mlango na kutupa macho ndani, alimuona Mbweha akiwa amesimama wima, mkono shingoni, na huku alikuwa anavuja damu puani pamoja na mdomoni, na kumbe hata ule mkoromo ulikuwa unatoka kwake yeye Mbweha. Hapo kabla Chiza hajajiuliza kilichomkuta Mbweha ni kitu gani, akashtukia kuona mlango ukifungwa kwa nguvu na kumbamiza usoni na kumtupa na kwenda kujibamiza kwenye ukuta kwenye korido. Akajipiga kichwa ukutani na chupa yake ya bia ikapasuka pale pale. Hata yeye mwenyewe alipatwa na maumivu makali sana sambamba na kizunguzungu. Ile tu anakaa sawa kusudi aweze kujiinua, akamwona yule mwanamke aliyemzania kwamba alikuwa ni kipofu akiwa anamtandika teke moja zito Mbweha usawa wa kichwa, teke ambalo lilimzungusha hewani na kisha kumtupa chini kama furushi la mahindi. Kwa maana kuonekana kabisa hata kujitikisa kidogo. Alitulia kimya tu kabisa akitokwa na damu puani pamoja na mdomoni. Kuona vile Chiza akajua kabisa kwamba kile ambacho walikuwa wanakiogopa siku zote leo ndo kiko mbele yake pale pale, na tena alikuwa amekileta yeye mwenyewe, na tena alikuwa anajiona kwamba ni mjanja kufanikiwa kumteka mwanamke huyo na kumleta sehemu tulivu ambayo hata akipiga kelele kiasi gani asingepata kabisa msaada yeyote. Kwa maana hiyo basi akajua kabisa kwamba kama atazubaa basi atakuisha kama ilivyokuwa kwa wenzake wote watatu. Na msaada mkubwa ulikuwa ni kuchukua bunduki ambayo Mbweha alikuwa ameiacha pale sebuleni na kumtwanga huyo mwanamke, kitu ambacho kiachilia kujiokoa yeye mwenyewe, lakini pia atakuwa amefanikiwa kuua ndege wawili kwa jiwe moja.
Chiza akiwa anaamini kwamba anaweza kuwahi sebuleni kuchukua ile bunduki aina ya SMG, akajiinua haraka pale chini kwa lengo la kukimbilia sebuleni, lakini hakufanikiwa kabisa kupiga hata hatua moja. Alimuona yule mwanamke ambaye siku zote alikuwa anadhania kwamba ni kipofu akiwa anamjia hewani kwa spidi ya ajabu. Akahitimisha ujio wake kwa ngumi nzito ya shavuni kwa Chiza. Chiza alitoa makelele ya uchungu sambamba na mwagiko wa damu kutoka mdomoni mwa Chiza, ambaye akarudi tena na kujibamiza ukutani na kurudia tena kwa Tensia ambaye alimpisha naye alipita kama alikosa uelekeo, na ile tu anapita akakutana na teke la mzunguko lililotokea nyuma yake, teke ambalo lilimrusha juu na kumbwaga chini kama zigo la alizeti kutoka Njombe kwake na Felix Mwenda. Subiri kidogo, alikuwa anazungumza pale Chiza kwa sauti ya kuomboleza iliyojawa na maumivu makali kweli kweli, na huku alikuwa amelala chini huku akiwa ameambatanisha viganja vya mikono yake kama mtu aliyekuwa anaungama dhambi zake hivi. Una lolote la kuniambia bwana Chiza? Sina muda wa kupoteza maana nataka nimpunguzie Elvis usumbufu, alizungumza Valencia kwa sauti tulivu. Usingeweza kabisa kuhisi hasira ambazo alikuwa nazo mwanamke huyo muda ule ambaye alikuwa anamtazama mmoja kati ya watu waliowahi kumbaka mama yake na kumuua baba yake Hamisi. Naomba niambie ni kitu gani ambacho unahitaji kutoka kwangu kusudi uniache tu niondoke zangu, alizungumza vile Chiza kwa sauti ile ile ya kuomboleza huku akiwa amebana mikono kama vile anaungama dhambi hivi. Nahitaji umrudishe baba yangu Hamisi Komba ambaye wewe pamoja na wenzako mlimuua mwaka 1997. Alizungumza Valencia kama vile alikuwa anatania hivi, lakini muuaji alikuwa ni mmoja tu, alikuwa ni George Mango wala sio mimi. Mimi niko tayari kusema ukweli popote pale. Tafadhali sana naomba usiniue. Alikuwa anaomboleza vile bwana Chiza kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imeambatana na uoga wa hali ya juu sana. Sidhani kama ni wakati sahihi wa wewe kuomba ofa kama hiyo, maana wewe pamoja na wenzako mmesababisha madhara makubwa sana. Wewe unastahili kifo, alizungumza Valencia kwa sauti ile ile tulivu, na kabla hajafanya lolote Chiza kauliza swali. Ina maana kwamba Elvis anafahamu kwamba wewe ndiye muuaji anayetafutwa na jeshi la polisi kila siku, na kumbe anaishi na wewe muuaji nyumba moja? Swali la Chiza lilimtabasamulisha Tesia. Sidhani kama kuna faida kwako kulijua hilo, na kushauri tu kwamba kwa muda huu ungeacha kuuliza maswali ya kipuuzi na badala yake ungekuwa unatubu dhambi zako angalau ukapumzike kwa amani, alizungumza Valencia. Kama kawaida yake ungesema kwamba alikuwa anatania, lakini alipomaliza kusema hayo alitazama pembeni yake pale kwenye chupa ya bia iliyokuwa imevunjika. Alikuwa na kazia macho yake kipande kikubwa cha chupa upande wa juu wa mdomo wa chupa ile, na kisha alimtazama Chiza usoni. Hata Chiza alipomtazama Tensia wakati ule pia ndio alikuwa anakubali kwamba mwanamke huyu alikuwa ni muuaji kweli kweli, maana hata sura yake sasa ilionyesha hasira za wazi kabisa. Inspekta Elvis akiwa anaamini kwamba Sergeant Wambura anaweza kuwa chanzo kizuri cha yeye kuipata sehemu ambayo Tensia alikuwa amefichwa na watekaji wake, alifika pale kituoni ambapo moja kwa moja alienda mapokezi ambako alisalimia kwa heshima za kijeshi. Nadhani kuna taarifa za kwamba nitakuja kumchukua mahabusu Sergeant Wambura na inabidi apelekwe mkoani kwa mahojiano zaidi, alizungumza pale Elvis ambaye uso wake haukuonyesha dalili yoyote ya utani, japo alikuwa haonyeshi kwamba alikuwa na hasira yoyote ile. Afande, ni kweli kabisa Usi alipiga simu juu ya hilo, lakini ukweli ni kwamba Sergeant Wambura hayuko mahabusu, alizungumza pale mmoja kati ya askari wa pale mapokezi mwenye cheo cha kopro ambaye alikuwa na askari mwingine wa kike ambaye huyu alikuwa na cheo cha konsotabo. Yaani kwamba Sergeant Wambura ametolewa mahabusu ama ni vipi? Aliuliza pale Inspector Elvis kwa sauti tulivu ambayo sasa ilikuwa na hasira kiasi fulani hivi. Hapana afande. Sasa sauti ya kopro ilitoka kwa nidhamu na uoga wa hali ya juu sana. Unaposema hapana unamaanisha kitu gani kopro? Maana mimi sikuelewi, aliuliza pale Inspector Elvis kwa sauti ya mshangao na hasira kweli kweli. Hapo wale askari wawili wakatazamana kama wanauliza kwamba waseme ukweli ama wafanyaje, japo macho yao yalikuwa yanaonyesha wazi kabisa kwamba hawawezi tena kuficha ukweli. Kisha walimtazama Elvis ambaye alikuwa anawatazama tu. Afande, ukweli ni kwamba Wambura sio mahabusu kwa sababu hakuorodheshwa katika kitabu cha mahabusu, yani hakuingia kabisa mahabusu, alizungumza vile yule kopro, kisha akatulia kusubiri swali ambalo alijua lazima lingeulizwa tu. Kwa nini hakuingia mahabusu? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti ya mshangao. Hapo bila kujiumauma yule kopro akaeleza kama ilivyokuwa, na mwisho wa maelezo ya Inspector Elvis akajikuta akiwa anacheka kwa uchungu na huku alikuwa anatoka pale ofisini.
Inspekta alielekea moja kwa moja kwenye gari na kumweleza PC Isa mtafutie namba ya OCCID, namba ambayo haikuchelewa kabisa kupatikana. Ilipigwa kwa muhusika ambaye ni OCCID na hakuchelewa kuipokea simu ile. Jambo afande, ni Inspekta Elvis hapa. Alisalimia vile Inspekta Elvis na kujitambulisha kwa sauti tulivu kabisa ambayo ilikuwa inazuia ghadhabu zake mbele ya kiongozi wake huyo. Ndio Inspekta, nikusaidie kitu gani? Aliuliza pale OCCID ambaye alipewa zamana ya kuongoza sekta ya upelelezi wilaya ya Songea mjini. Samahani afande, nasikia ulizuia Sergeant Wambura asingie mahabusu, hili ni kweli? Aliuliza pale Inspekta Elvis kwa sauti ile ile tulivu na ya upole, lakini usoni mwake alikuwa anajitahidi sana kuzuia hasira zake. Ndio Inspekta, ni kweli kabisa. Unadhani nilikosea kukuzuia kulipiza kisasi kwa Sergeant Wambura ambaye alituma kukuweka mahabusu? Alijibu vile OCCID kwa sauti ya kufoka kidogo, na hapo inspekta alicheka kidogo. Kama ulikuwa unafikiria hivyo afande, basi utanisamehe sana kwa ile ambalo nitakalolifanya sasa, na bahati mbaya ni kwamba tutazungumza kesho mida kama hii pia endapo nitapata nafasi. Alizungumza vile Inspekta Elvis na kisha kukata simu ile. Kuda deki, Gini wanazidi kunichezea michezo ya kitoto mimi? Alizungumza vile Inspekta Elvis huku akiwa anapiga simu ya staff officer ambayo kama nilivyokueleza mwanzo kwamba hakagi mbali na simu huyo jamaa. Akapokea mara moja simu ile staff officer. Afande, nilikuwa naomba msaada wako tafadhali. OCCID alizuia kuhifadhiwa mahabusu Sergeant Wambura. Alizungumza vile Inspekta Elvis, na kabla hajamaliza tayari staff officer alikuwa ameshadakia. Endelea tu na uchunguzi mwingine, hilo niachie mimi. Cha msingi tuwasiliane mara baada ya muda mfupi, tayari watu wawili watakuwa mkoani. Na sasa niko njiani naelekea kwa RPC kumjulisha swala lako, lakini bado litakuwa ni siri vile vile. Alizungumza vile staff officer. Ungesema kwamba alikuwa anafahamu alichotaka kufanya Elvis, yani kumtupa ndani mahabusu Sergeant Wambura pamoja na afande wake, ili tu kumuonyesha kwamba kuna wakati makalio huwa yanakuja mbele. Du, ese sijawaiona hii. Sawa afande, hiyo itakuwa ni nzuri zaidi hiyo, alizungumza vile Inspekta Elvis wakati ule simu ile nyingine ilikuwa anaanza kuita pia, yani ni ile simu ya kijana mwenye koti refu jeusi aliyeuawa kule ujenzi. Okay, kama kuna lolote basi utanijulisha, alizungumza vile staff officer. Bila shaka afande, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaitazama simu ambayo alikuwa anapigiwa. Alikuwa anadhania kwamba ilikuwa ni simu kutoka kwa mtu mwingine ambayo inaweza kumpa mwanga fulani hivi, lakini akajikuta akiwa anajisonya mara baada ya kuona jina ni Chiza kwenye kioo cha simu ile. Elvis alikata ile simu ya kwanza, yani ile ambayo alikuwa anazungumza na staff officer kupitia simu ya Isa Ponela, ambaye muda wote alikuwa anamtazama tu afande wake na kutojua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsibu. Sijui anataka kitu gani tena huyo mpuuzi, alizungumza pale Elvis huku akiwa anavuta pumzi na kuishusha kwa nguvu kujiweka sawa na kupunguza uoga, na kisha alipokea simu ile. Masaa matatu bado hayajaisha bwana Chiza, vipi umeshabadilisha mpango wako tena? Aliuliza vile Elvis kwa sauti ya utulivu kweli kweli. Sikiliza inspector, imeisha hiyo. Ilikuwa ni sauti ya kike, sauti ambayo ilimshtua sana Inspector Elvis, na ulikuwa sio mshtuko wa fadhaha, lakini ni mshtuko wa furaha na matumaini. Licha kwamba sauti ile huwa inabadilika badilika, lakini kamwe hajawahi kabisa kuisahau. Nenda Mji Mwema, barabara ya hospitali ya wilaya, maduka mawili kulia, nyumba ya 4 yenye namba 17. Pekua nyumba nzima, kuna vitu vyako pamoja na mwanamke wako yule mrembo kipofu. Ilikuwa ni sauti ya ule muuaji wa kike, na hapo Elvis licha ya kusherehekea mafanikio hayo, lakini pia aliona kwamba ilikuwa ni wasawa yeye kutumia busara aweze kukutana na mwanamke huyo kusudi ampatie japo nafasi au mwanga kidogo wa kupata ushahidi ili kusudi amweke Kachinga chini ya ulinzi. Hello mrembo, lakini ni kwa nini unafanya hayo yote kwa ajili yangu? Unawezaje kunisaidia katika kesi ambayo inakuhusu wewe mwenyewe? Aliuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anamuonyesha Isa ishara ya kuondoa gari, na mkono mwingine ambao alikuwa ameshika simu nyingine akawa anapiga kwa staff officer. Inspector, nikikwambia kwamba nafanya haya yote kwa sababu nakupenda unaweza kuamini? Aliuliza vile yule mwanamke ambaye sauti yake ni wazi kabisa haikuwa halisi. Wakati ule ilisikika sauti kutoka kwenye simu ya Isa kwamba mtumiaji wa simu ambaye alikuwa anampigia alikuwa anaongea na simu nyingine. Tafadhali subiri ama jaribu tena baadaye. Licha ya kusema hivyo kwa simu hiyo, lakini Inspector Elvis hakuikata simu ile, akaiacha mpaka ilipoanza kuita baadaye. Mimi sitokuamini kwamba unanipenda.
Alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anamuonyesha Isa afuate barabara ya Matalawe ikiwa na njia ya mkato kuelekea Mji Mwema. Nafahamu kwamba una kichwa kigumu sana Inspector, lakini naamini kwamba moyoni mwako utakuwa unafahamu ni mara ngapi nimekuonyesha upendo wangu zaidi kabisa na nimekuokoa mara nyingi sana kutoka kwenye kifo. Alizungumza vile yule mwanamke muuaji. Lakini mara kadhaa umenipiga sana, hata leo hii hapa nimevimba kwa ngumi yako wewe mwenyewe. Alizungumza vile Elvis kwa sauti ya kulalamika. Lengo lilikuwa ni kumvuta kimaongezi zaidi ili afanikiwe kumshawishi. Ni kwa sababu una kichwa kigumu sana kuelewa, alizungumza pale yule mwanamke na kisha kukata simu ile. Hello Inspector. Hello, ilisikika sauti ile kutoka kwenye ile simu nyingine ya PC Isa. Inspector Elvis akaisogeza sikioni simu ile haraka. Samahani afande, nilikuwa nazungumza na simu nyingine hapa, alizungumza pale Elvis, na hapo staff officer akadakia. Bila samahani Inspector, mimi ndio naingia hapa kwa afande RPC na nimeshatoa maagizo kwa Sergeant Wambura pamoja na OCCID wakamatwe, na hivi ninavyozungumza na wewe watu hapo njiani wanaenda kuwakamata, kwa hivyo naweza kwenda mkoani kuwasubiri tu, alizungumza vile staff officer. Nashukuru sana afande, lakini hapa kuna jambo jingine tena limejitokeza, alizungumza vile Elvis na kueleza kuhusu simu ambayo alikuwa amepigiwa na muuaji wa kike. Kuna mtu asiyejulikana amenipigia simu hapa, anasema kwamba watekaji wako Mji Mwema, maduka mawili, nyumba nambari 17. Alizungumza vile Elvis na kuelekeza kwamba yeye yuko njiani anaelekea huko, kwa hivyo alikuwa anaomba msaada wa nguvu ya askari wenye bunduki wamfuate huko Mji Mwema. Na kwa sababu basi uwe makini sana Inspector, na usivamie mpaka msaada uje. Wacha nizungumze na afisa wa zamu atumie askari wa doria waende huko sasa hivi, alizungumza vile staff officer na kukata simu ile. Je, nitakachowafanya hawa jamaa leo sidhani kama watakawaje kunisahau mimi, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anaitoa bastola yake kwenye uvungu wa dashboard wa gari ile. Aliikagua kama kwa muda ule ilikuwa inaweza kufanya kazi. Ilikuwa ni kawaida kwa bastola aina hii kupoteza uwezo wa kufanya kazi mara baada ya kuloa kwa maji, lakini inaweza kufanya kazi mara baada ya masaa kadhaa. Saa 1:15 OCCID alikuwa ametulia tu nyumbani kwake, na ilikuwa ni lisali moja tu kutoka ameingia pale akiwa anatokea kazini. Tayari alikuwa ameshaoga na sasa alikuwa anaangalia TV, na huku kichwani mwake alikuwa anatafakari tu maneno ya Inspector Elvis. Kama ulikuwa unafikiria hivyo afande, basi utanisamehe tu kwa hili ambalo nitalifanya sasa, na kwa bahati mbaya tutazungumza mida kama hii kesho endapo tu nitapata nafasi. Alikuwa anafikiria sana maneno hayo, lakini bila kuelewa maana ya maneno hayo ya Inspector Elvis ambaye alikuwa amemzidi nyota moja. OCCID akadharau tu. Mpuuzi sana Elvis, aliye juu yuko juu tu, yani anadhania kwamba naweza kunifanya kitu gani? Eti tutazungumza kesho mida kama hii. Alikuwa anawaza vile OC akiwa anamalizia kwa kicheko ambacho kilimshtua hata mke wake ambaye alikuwa anaandaa chakula mezani muda ule. Mwenzetu vipi, mbona unacheka peke yako? Aliuliza vile mke wake. Na kuna mjinga mmoja hivi mpenda sifa, leo nimemtwanga maabusu, sasa anatokwa na povu kama mbwa aliyekula sumu, alizungumza vile OCCID, na hapo hata mke wake alicheka kidogo. Lakini kabla hata hawajakata kicheko chao, ghafla wakasikia mungurumo wa gari nje ya nyumba yao. Ni kweli kabisa kulikuwa na mungurumo wa gari ilikuwa inakuja na kusimama nje ya nyumba yao, na sekunde chache baadaye wakasikia vishindo vya viatu mfano wa buti za askari vikiwa vinasogelea mlangoni, na kisha walifuatiwa kugongwa mlango huo. Nani? Aliuliza vile OCCID kwa sauti ya tahadhari kidogo. OCFFU, na kuomba nje mara moja. Sauti ile ni kweli ilikuwa ni ya kamanda huyu ambaye ni mkubwa kwake kwa cheo kimoja, yani alikuwa ni SSP kama vile alivyo RC Kachinga. Hapo kiukweli sio nywele tu, bali ni mwili mzima, mpaka sehemu zake za siri zote zilisisimka kwa mfadhaiko kweli kweli. Elvis, alinong'ona vile OCCID huku akiwa anainuka kutoka kwenye kochi na kuvaa sendo, na kisha akaelekea mlangoni, na mke wake alikuwa ameshausoma uso wa mume wake ambaye alikuwa ametoka kucheka naye tu dakika chache zilizopita. Akamsindikiza kwa macho mpaka alipofungua mlango na kutoka nje, na mlango ulifungwa mara baada ya kutoka nje. Pale nje OCCID aliweza kuona askari wa jeshi la polisi wasiopungua 8 wakiwa na silaha zao, na huku afande wake wa kitengo cha FFU alikuwa mbele yake tu ameshikilia pingu mkononi. Hapo akajua kabisa kwamba ni lazima kulikuwa na kitu ambacho yeye hakukijua maana yake katika issue ya Inspector Elvis. Maana ndio alikuwa amepata maana nzuri ya yale maneno ambayo Inspector Elvis alikuwa amemweleza.
ASP, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi kwa kosa la kusaidia uhalifu. Maelezo mengine utayapata huko kituoni, alizungumza pale OCFFU, na ile OCCID hajajiuliza lolote, tayari pingu zilikuwa zimeshakaa mkononi mwake. Kitendo bila kuchelewa, askari wawili walishamshika huko na kule na kumsaidia kupanda kwenye gari, ambapo alishangaa sana kumwona Sergeant Wambura naye akiwa amevalishwa pingu kama ilivyokuwa kwake. Akajua kabisa kosa la yeye kukamatwa ilikuwa ni lile kumzuia Wambura asipelekwe mahabusu. Akajipa moyo kwamba kama ataenda kujieleza kule kituoni basi anaweza kuachiwa. Na wakati ule ule safari ya kuelekea makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma ilianza. Sergeant wa doria yani Baraka Magesa alikuwa ametulia tu nje ya ofisi za makao makuu ya polisi mkoa. Alikuwa anasubiri gari la doria ambalo alikuwa ameondoka nalo dereva wake PC Mbise kusudi arudi nalo aweze kuanza mizunguko. Mara kama afisa wa zamu akija mbio mbio. Magesa, wewe pamoja na askari wako wote ingieni kwenye gari, kuna tukio limetokea huko Mji Mwema. Mtakutana huko na Inspector Elvis na Inspector Doris huko njia panda ya mkuu wa mkoa na wasubiri. Alizungumza vile yule polisi mwenye cheo kama cha Inspector Elvis, ana nyota mbili. Ndio afande, alizungumza vile Magesa huko akiwa anatazama upande wa geti la kuingilia mahali pale ambapo hapakuwa na dalili yoyote ya gari kurudi. Gari hilo ni lile ambalo lilikuwa limetoka na dereva wake kwenda kwa RCO. Mungu wangu, nitafanya kitu gani sasa hapa? Alikuwa anawaza vile Baraka Magesa huku akiwa anasimama na kutoa simu yake mfukoni. Wote jipangeni foleni haraka, alizungumza vile Magesa huku akiwa anabofya simu yake kumpigia dereva wake. Askari walijipanga kwa haraka sana, na huku Sergeant Magesa alikuwa ameweka simu sikioni na subiri ipokelewe na dereva, lakini simu ile haikupokelewa mpaka alipoikata mwenyewe. Sergeant, mbona sioni dalili za kuondoka? Kuna kitu gani? Aliuliza vile afisa wa zamu, na kabla Sergeant Magesa hajajibu wakaona magari mawili yanaingia kwenye lango la kuingilia pale makao makuu ya jeshi la polisi mkoa. Yalikuwa yanaongozana magari yale, moja lilikuwa ni Toyota Wish la kiraia likiwa mbele na jingine lilikuwa ni Land Rover Defender mali ya jeshi la polisi likiwa nyuma. Haraka sana, ingia kwenye gari, hakikisha silaha yako iko sawa, alisisitiza vile bwana Baraka Magesa, huku yeye alikuwa anaongoza kukimbilia kwenye gari ambalo lilikuwa ndio kwanza linaingia na bado lilikuwa halijasimama vizuri. Alikuwa anafuatiwa na askari wake wengine ambao idadi yao ilikuwa ni 8 pamoja na dereva wa 9. PC Mbise, yani dereva wa RCO Kachinga, akiwa ndani ya Toyota Wish alienda kuliweka kwenye maegesho, na huku aliweza kuona jinsi pilikapilika zilivyokuwa zinaendelea pale kwenye viunga vya makao makuu ya jeshi la polisi mkoa. Alikuwa amekosa hata wa kumuuliza pale alipoona watu wote wameingia kwenye gari na kutoka pale kituoni kwa spidi ya ajabu. Mbise aliegesha gari na kisha alichukua funguo za gari na kushuka kutoka kwenye gari hilo, na huko katika moyo wake alikuwa anatamani sana kujua sababu za askari wake wa doria kuondoka kwa namna kama ile ilikuwa ni nini, na ilionyesha kwamba kulikuwa na tukio kubwa sana sehemu lilikuwa limetokea. Mbise alikuwa anatamani kumuuliza afisa wa zamu, lakini alisita kidogo, kwa aliamua kwenda kuuliza mapokezi, ambako alipofika tu alimkuta askari wa zamu akiwa ametulia tu na chati na simu yake. Eti hao jamaa wanaenda wapi? Mbona mbio mbio sana hivi? Aliuliza vile Mbise huku akiwa amesimama tu mbele ya meza kubwa ya pale mapokezi. Imepigwa simu na staff officer kwamba waende Mji Mwema, kuna tukio. Watakutana na Inspector Elvis pamoja na Inspector Doris huko huko, alizungumza vile yule askari ambaye kiukweli nadhani alikuwa anaperuzi kwenye mitandao ya kijamii tu. Na kumbe ni hivyo. Wache wapambane bwana, sisi tule bata tu, alizungumza vile Mbise huku akiwa anatoka zake kuelekea kwenye ngazi za kupanda ghorofa ya pili. Na wakati ule ule pia nyuma yake kuna gari moja la polisi likasimama na wakashuka askari wawili ambao waliwapokea mahabusu wawili wenye pingu mikononi mwao. Walikuwa ni mahabusu ambao hawakusimama hata dakika moja pale nje. Walipelekwa ndani wakiongozwa na OCFFU akiwapisha pale mapokezi na kumfanya yule askari wa mapokezi atoe macho kwa mshangao sana mara baada ya kumuona OCCID na Sergeant Wambura wakiwa wamefungwa pingu katika mikono. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.